Za kitoto, nilikula hivi, nilikunywa hivi, nililala hivi, nilitembea hivi, nilipokuwa mtoto, nilicheza kitoto. Wa mwisho, Yesu kwetu ni rafiki. 1 2 3 start. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia. Tukiomba kwa Babae, maombi asikia. Msalimie mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu. Tabasamu na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu. Gonga tano na mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu. Gonga tano na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu. Jipeni amina kubwa. Haya, tukae sasa kwa utulivu mzuri tunapoenda kuanza program zetu na darasa lile la rafiki wakiongozwa na mwalimu wao wanapojiandaa. Baada tu ya kwaya ya idara ya vijana kumaliza kuimba, watafuata darasa lile linaloongozwa na mwalimu Naomi Kihila kwa ajili ya program. Bwana awabariki.
Peleka habari kwa dunia, bango la upendo liinue, pote penye dhambi na huzuni, tangaza habari ya wokovu. Ulimwengu, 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 bango la upendo liinue kwa ulimwengu, ulimwengu. Upande jangwani ua zuri, baraka zitafuata kote. Songa ukiongozwa na Bwana, chemchemi ya maji penye kiu. Ulimwengu, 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 bango la upendo liinue kwa ulimwengu, ulimwengu. Wengi hawajawahi sikia ahadi moja ya neno lake, maisha yamezongwa na dhambi, waambie habari zenye nuru. Ulimwengu, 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 bango la upendo liinue kwa ulimwengu, ulimwengu. Wimbo gani juu utaimbwa, kila taifa, lugha, jamaa, wengine ni kwa maombi yetu, tashiriki furaha milele. Ulimwengu, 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 bango la upendo liinue kwa ulimwengu, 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 bango la upendo liinue kwa ulimwengu, ulimwengu.
Programu yetu inayofuata Inatoka katika darasa la Rafiki na inahusu yani upatanisho na Mungu, our reconciled with God, kama moto wetu wa Pathfinder unavyosema. Karibuni.
Baba tachapa sana, tachapa sana sana. Je, hiyo hela ni shilingi ngapi hiyo chupa? He.
Yaani leo mtachapwa kuliko hata siku zote. Yaani mjui hata hii chupa ni ya shilingi ngapi.
Yaani nyie leo mtalala matako yenu yamevimba.
Nyie unaenda kutandikwa leo. Nyie ni wazembe wazembe sana.
Nyinyi ni wazembe, ni wazembe vibaya mno. Mnajua hii chupa ni ya bei gani? Mnajua ilipotokea?
Ninaonea huruma sana. Bora tu muondoke, baba anachukia sana.
Tufanyaje?
Mi naona tuende tukaombe msamaha kwa baba.
Aka, mi naogopa, mi nahisi hata tusiende, baba atachapa. Twende hivyo hivyo. Samahani baba, tunakuja chupa yako.
Niliwaona tangia muda mrefu sana, lakini nilikuwa nasubiria msamaha wangu wa upendo na uvumilivu, lakini nimeshawasamehe.
Asante.
Yohana wa kwanza 1 mstari 9 na 10 naye inasema,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1 mstari 9 na 10 naye inasema,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu
wote. Reconciled start.
Reconciled, I'm reconciled, I'm reconciled to God forever. Knew He took away my sins. I know His love will leave me never. Reconciled, I am His child. I know He talked on me, He smiled. Reconciled, I'm reconciled to God. Reconciled, I'm reconciled, I'm reconciled to God forever. Knew He took away my sins. I know His love will leave me never. Reconciled, I am His child. I know He talks on me, He smiled. Reconciled, I'm reconciled to God. Reconciled, I'm reconciled, I'm reconciled to God forever. Knew He took away my sins. I know His love will leave me never. Reconciled, I am His child. I know He talked on me, He smiled. Reconciled, I'm reconciled to God.
Huu ndio mwisho wa programu yetu.
Amazing Apps kwa wimbo. Wakati Pathfinder lile darasa lenye program, tunawasihi mje ndani, ni muda wenu. Amazing Apps, mpite mbele hapo kwa wimbo mmoja tunapoenda kupata program toka kwa darasa la mwisho ambalo kwa siku ya leo wametuandalia program. Amazing Apps kwa utaratibu.
Wakati umewadia wa mabadiliko kutoka katika dhambi na kumfuata Yesu. Wakati wa kuinuliwa kiroho na kimwili, simama vyema, Roho anashuka. Ashuka, ashuka, Roho kwa upendo na amani katika maisha yetu.
Asanteni kwa wimbo Amazing Hubs. Mnaweza mkarejea kwenye siti zenu kwa utaratibu. Wakati huo Blessing na Esther wanapoenda kutu darasa la Mwalimu Ladislaus wanapokuwa wakijipanga, baada tu ya Blessing na Esther watakuja mbele kwa ajili ya wimbo. Naambiwa hapa Blessing na Esther watakuwa wakipiga wimbo na sisi kanisa tutakuwa tukiimba. Watakuwa wakipiga, wako pale kwenye piano. Kwa hiyo baada ya hapo tutaingia katika hiyo program nyingine ya PF. Kwa hiyo Blessing na Esther, karibuni.
Tunaanza sasa, tunaimba omba sana asubuhi, omba sana na mchana, wakituongoza. Haya, tuanze. Omba sana na jioni, omba sana jioni, Bwana hutusikia. Mungu hujibu maombi asubuhi na mchana, tena hutungojea tena nyakati za jioni. Tuimbe tena. Omba sana asubuhi, omba sana na mchana, omba saa za jioni, Bwana hutusikia. Mungu hujibu maombi, Mungu hujibu maombi asubuhi na mchana, tena hutungojea tena pumziko la jioni.
Pathfinder wanaofuatia kwa program bila kupoteza muda, Mwalimu Ladislaus.
Miaka 70 ya PF. Miaka 70 ya PF.
PF. Miaka 70 ya PF. Ni kweli Mungu ni mweza na mtawala wa vyote. Tunapoangalia vitu ambavyo ameviumba Mungu, tunabaki kushangaa. Vikubwa kwa vidogo navyo ni vya ajabu ya kweli.
Lakini vyote hivi vyaonyesha ukuu na uwezo wa Mungu, ambapo katika maisha ya Daudi siku moja akiwa usiku alishangaa mbinguni na kuona nyota na kusema katika Zaburi 19 mstari wa kwanza, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga zatangaza kazi ya mikono yake.
Je, dada zangu, mnaelewa nini kuhusu sayari na nyota?
Aha, mimi naelewa kuhusu sayari. Sayari hizo zipo 8, nazo ni Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus na Neptune. Ingawa zamani zilikuwa 9. Hiyo moja ilitolewa kwa kuwa ilikuwa ni mfu. Kwa mujibu wa wataalamu waliita dwarf planet. Na pia katika sayari hizo 8 mojawapo ina uhai ambayo ni sayari yetu dunia, ambayo Mungu aliipenda na kuijalia, na mpaka sasa Mungu bado anaendelea kuipenda na kuijalia. Amina.
Tena sayari hizo hujizungusha katika muhimili wake pasipo kugongana katika mwendokasi wa ajabu, na pia hutupa majira na nyakati za mwaka. Hivi ndivyo huu ndio uumbaji wa Mungu ambao mwanasayansi yoyote hawezi kuelezea.
Asanteni kwa kutueleza kuhusu sayari na nyota. Je, mnaelewa nini kuhusu nyota?
Asante kwa zuri sana. Nyota ni vitu vilivyoumbwa na Mungu vyenye kutoa mwanga na nuru bila kuteketea. Tena liko maili 93.4 milioni kutoka duniani tena liko maili 93.4 kutoka sayari yetu hadi sayari nyingine. Utupatia mwanga wake usafiri maili 186 kwa nusu.
Na pia lina kipenyo cha maili milioni 1.
Je, hilo ndilo nyota pekee?
Hapana, zipo nyingi na mojawapo ni Alpha Centauri ambayo ipo umaili wa trilioni 24 kutoka duniani, na pia nyota hiyo kwa majina mengine huitwa multiple star, na karibu nusu ya nyota zilizo angani hufanana na nyota hiyo ya multiple star. Amina.
Je, na wewe unaelewa nini kuhusu Alpha Centauri?
Pia nyota hii inazungukwa na sayari kubwa mbili zenye ukubwa sawa na Jupiter. Ni vigumu kuziona kutokana na umbali nilioambia hapo awali. Ellen White alipelekwa mojawapo ya sayari hizo akamkuta Enoki na kuwaona watu ambao hawakuangushwa na dhambi. Rejea kitabu cha Early Meeting ukurasa 40. Japo wanasayansi wanaamini kuwa sayari hizo hazina watu.
Lakini pia tueleze kama jua linaweza kupanda na kushuka chini.
La hasha!
Mungu ni fundi stadi mno kuliko fundi awaye yote duniani. Nyota likiwemo jua haliwezi kusogea pembeni wala kushuka chini kwa kuwa zimeshikiliwa na nguvu za asili za uumbaji.
Katika anga kuna galaksi kuu mbili ambazo ni Milky Way na
Kundi la pili ni kundi la Kilmia. Kundi hili liko juu kidogo ya kundi la Mwindaji. Kundi hili lina nyota 7 zilizopangana karibu karibu sana. Kundi hili lina mistari miwili. Mstari wa juu una nyota 4 na mstari wa chini una nyota 3. Kundi hili linaonekana mashariki mwa anga mwezi Disemba baada tu ya jua kuzama. Mwanzoni mwa mwaka huonekana katikati kidogo mwa anga baada ya jua kuzama. Kundi hili lilitumiwa na watu wa Afrika Mashariki kutambua muda wa kuanza na kukoma kupanda mazao yao. Kundi la tatu ni kundi la mbwa mkubwa. Kundi hili liko juu kidogo ya kundi la Kilmia. Kundi hili lina nyota 8 na nyota mashuhuri kwenye kundi hili ni Sirius. Nyota hii inang'aa zaidi kuliko nyota zote angani kwa sababu inang'aa zaidi kuliko nyota zote. Hata hivyo, nyota hii inang'aa mara 20 zaidi ya jua letu. Zipo nyota zinazong'aa mara 30 zaidi ya jua letu. Sirius inang'aa zaidi ya zote kwa sababu iko karibu nasi. Kundi la nne ni kundi la mbwa mdogo. Kundi hili liko juu kidogo ya kundi la mbwa mkubwa. Kundi hili lina nyota 3. Kundi la tano ni kundi la mapacha. Kundi hili lina nyota 15, nalo liko karibu na kundi la Mwindaji. Ukiliona kundi la Mwindaji unaweza kuyaona makundi ya mapacha, Kilmia, mbwa mkubwa na mbwa mdogo kwa sababu yako sehemu moja ya anga. Kundi la sita ni kundi la pembe tatu. Kundi hili lina nyota 10 na nyota mashuhuri kwenye kundi hili ni Deneb 1400, Vega 26 na Altair 16. Deneb inaonekana inang'aa kidogo kwa sababu ya umbali, lakini inang'aa mara 1600 zaidi ya Vega na mara 6400 zaidi ya Altair. Kundi la saba ni kundi la Kata. Kundi hili lina nyota 7, nalo huonekana kaskazini kidogo mwa anga baada ya jua kuzama. Watu wanaosema kwamba wanaweza kutabiri bahati ya mtu kwa kutumia nyota, huo ni uongo. Hamna mtu anayeweza kutabiri bahati ya mtu kwa kutumia nyota.
Napenda kuwaambia kuhusu nyota nyingine ya mwindaji. Kundi hili linaitwa mwindaji kwa sababu ukichora mstari kuunganisha nyota 27 utapata umbo la mtu ameshika rungu anataka kumpiga simba. Katika nyota mashuhuri kwenye kundi hili ni Betelgeuse. Ina